Nimekutana leo na ujumbe kutoka serikali ya Italia kwa lengo la kujadili mpango, namna ya kutekeleza mpango wanaita mpango wa Mattei. Hii ni mpango wa serikali ya Italia jinsi ambavyo wanataka kushirikiana na Afrika katika maendeleo. Na katika mpango huu wamebainisha vipaumbele vikubwa vinne. Kuna swala la elimu, kuna swala la kilimo, kuna swala la maji, kuna swala la nishati. Na bahati nzuri sana maeneo ambayo wameyabainisha yanaendana vizuri sana na vipaumbele vya Kitanzania, kwa sababu kwa Tanzania vipaumbele vyetu vikubwa kwa kweli ni elimu, afya, tunazungumzia nishati, tunazungumzia miundombinu. Haya ni maeneo makubwa ambayo tumeyapa kipaumbele sana katika swala la maendeleo kwa Tanzania pamoja na kilimo. Na nimewaeleza hapa kwamba maeneo ambayo wameyatambua kwa kweli ni maeneo ambayo yanaendana vizuri sana na ajenda zetu. Kwa hiyo tumekubaliana haraka iwezekanavyo kuanza kutengeneza miradi kwa ajili ya kutekeleza. Na miradi inatekelezwa katika nchi nne za Kiafrika. Tupo sisi, Ethiopia, Kenya na Uganda. Na tumekubaliana katika maeneo yote haya hasa kujikita kwenye eneo la maendeleo ya kahawa. Na sisi Tanzania tumekuwa tukipambana sana katika mambo mawili. Kwanza kuongeza uzalishaji katika mazao yetu ikiwemo kahawa, lakini pili kuongeza masoko, hasa kupata masoko ya Ulaya. Na tatu ni kwa swala la kuongeza thamani. Na haya ndio maeneo tumekubaliana na wenzetu wa Italy kwamba tukitoka hapa tukaandae miradi katika maeneo haya matatu: namna kuongeza uzalishaji katika zao la kilimo, namna kuongeza kupata masoko ya mazao haya kwa upande wa Tanzania nchini Italia, lakini la tatu kuongeza thamani ili tusafirishe kahawa ambayo imeshaongezewa thamani ili wakulima wetu na nchi kwa ujumla iweze kupata manufaa. Kwa hiyo mradi tunatarajia utusaidie katika kukuza uchumi, lakini muhimu zaidi kuongeza ajira, lakini la tatu muhimu sana ni kuongeza mauzo ya bidhaa za Tanzania nje ya nchi na hivyo kujipatia fedha za kigeni. Na mwisho haraka sana sisi kama Ofisi ya Rais Mpango na Uwekezaji kwa niaba ya serikali tutaratibu uundwaji wa timu ya serikali ambayo itaanza maandalizi ya mradi huu kwa kushirikiana na wenzetu wa Italy.